E bana, kuna mambo tunasema mtu ukishajulikana na ukiwa vema sehemu fulani, basi usitake kila sehemu uwe umetawala. Ni jambo ambalo ni muhimu sana kulizingatia katika maisha yetu kila mara. Sasa kwa nini nasema hivi? Jambo lililomkuta Haji Manara hawezi kuja kulisahau, na jambo lililomkuta pia Diamond Platnumz pia hawezi kuja kulisahau kirahisi. Hii imekuja mara baada ya Haji Manara Bugatti kuweka post ambayo imezua gumzo kubwa sana katika mitandao ya kijamii, lakini pia imefanya watu wengi zaidi washukie na kuendelea kuwashambulia hususan Diamond Platnumz pamoja na Haji Manara. Sasa tunajua kabisa Haji Manara ni miongoni mwa watu ambao wanamuunga mkono sana Diamond Platnumz. Haji Manara ni miongoni mwa watu ambao wanamuunga sana Diamond mkono Diamond Platnumz. Aliweka video ya wimbo Wanaanzaje ambayo ameimba Diamond Platnumz na kuandika ujumbe mzito sana. Sasa huu ujumbe ndio uliozalisha mambo mengi sana, ndugu mpenzi mtazamaji. Aliandika hivi Haji Manara, naomba nimnukuu kama alivyoandika. Kuna wakati nasema sisi wa Tanzania hupenda kujifanyia wenyewe tu roho mbaya ise. Huwa nawasikia watu wanasema eti Nasibu kuimba hajui, ila yeye ni mburudishaji zaidi, kisa show zake zinakuwa na vibe kubwa. Yes, kiwango cha kuburudisha cha Nasibu kama unakikubali kisha ukahoji uwezo wake wa kuimba, wallahi wewe ni kubwa la mazuzu. Guys, nimeweka kipande kidogo tu cha msanii huyo maarufu zaidi kuwahi kuzaliwa Bongo, halafu nione tunapata wapi hiyo nguvu ya kulinganisha na wengine. Hebu tuacheni fikra za kutaka kumshusha mja aliyepewa na Mungu. Huyu ni star wa muda wote Tanzania. Utake ndivyo hivyo na usipotaka ndivyo hivyo. Kwa sasa yeye ni alfa na omega katika sanaa hii ya Bongo. Kiufupi, yeye ndiyo taa ya hii nchi kimuziki, akamtagi Diamond Platnumz. Sasa wengi wameweka comments nyingi sana hapa, nyingi mno, wakiwemo mastaa kibao. Wa kwanza ni Babu Tale ambaye anasema nakupenda wewe kaka, una moyo kwa mashabiki wa Simba. Haji Manara akaja kumjibu Babu Tale kwamba na wewe toka na ukolo wako. Hapa tunazungumzia true legend wa nchi, ukolo tupa kule, akimaanisha ule Usimba. Umbea TZ akasema Manara akasema, Anko Shamte akasema Haji asante. Kuna Tiko Tiko yeye akasema ndio maana hujaenda kwenye album ya Alikiba sasa. Na kuelewa ndumila kuwili wewe. Romy Jones tweet akasema hapa tu leo ndo umeposti kitu cha maana. Kuna huyu Njoba Official amesema umeandika barua baba, kweli una machungu, haki watu wana roho mbaya. Tukubali Nasibu anapeperusha vema bendera yetu pakubwa mno. Kuna Nana Katoto anasema fact mzee, aliyepewa kapewa tu. Kuna wengine wanasema Platnumz King of Kings. Kuna wengine wanasema atakayebisha ni kobe kama vikobe wengine. Wengine wanasema kachuja, wala hashtui kama zamani. Yani zamani hata hakitamba tayari ana mvuto, ila kwa sasa hawezi pita hata wiki sijapitia katika akaunti yake. Wengine wanasema, huyu anasema Practice anasema unazidi kumpoteza mwenzio. Ukitaka ujue hajui kuimba mwambie aimbe live. Yes. Mwingine anasema nilijua tu. Wakati wengine anasema njoo, anasema au sio, anasema upande huu tupo pamoja. Lakini upande ule mwingine sikutaki hata kidogo. Watu wengi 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 sana. Wengine Manara akasema, wengine wanacheka. Wengine wanasema ila ulienda uzinduzi wa album kweli? Na wengine wanasema Simba anatisha, wengine wanasema Simba.
Of course anasema unajua sana Manara, wengine anasema naungana na wewe kaka Haji, ila kwenye Simba siungani, Yanga siungani na wewe, nitabaki Simba. Mwingine anasema wewe naye tumekuchoka kila siku kumsifia mwanaume mwenzako tu, hujui kwani uongo? Hajui. Au anasema kwani wewe kwenda katika uzinduzi wa Alikiba rafiki yako Diamond hajafurahi mpaka uanze kujikosha kosha, au alikuchukia kisa umeenda kwenye uzinduzi? Comments ni nyingi sana, mashabiki wengi sana hapa wamevamia. Sasa hapa ndo nakuja kupata picha kwamba kumbe mashabiki wa mpira si mashabiki wa muziki. Kwenye mashabiki wa mpira huwa wana ile simile na wanasubiri mambo fulani wakati mwingine, lakini mashabiki wa muziki hawataki kuchanganywa kabisa. Nimeona namna ambavyo wamemvamia hapa Haji Manara na kujibu kwa nguvu kubwa sana, lakini pia cha ajabu ni kwamba aliyeposti ni Haji Sunday Manara, lakini reaction inamkuta mpaka Diamond Platnumz, na wengi tunajua aliyekuwa ameandikwa hapa amepostiwa hapo ni Diamond Platnumz. Twende mbele turudi nyuma, muziki wa Bongo Flava unakuwa. Tukimzungumzia Diamond Platnumz, tukimzungumzia Alikiba, naona ndo watu ambao wengi wanawakingia kifua hapa. Asilimia kubwa ya watu ambao wanaizungumzia hii posti najua ni mashabiki, na inavyoonyesha ni mashabiki wa Harmonize na mashabiki wa Alikiba, lakini mashabiki wa Diamond Platnumz. Kwa nini tusiungane na kuonyesha kwamba hawa watu watatu tuna uwezo kuwasukuma na kwenda mbali zaidi? Lakini si hawa watu watatu. Kwa nini pia hawa watu watatu pia wasiwashike wasanii wengine? Kuna brother yangu mmoja hivyo anazungumza kwamba connection walionayo kambi ya WCB kuanzia management mpaka wasanii wao, na connection walionayo kambi ya Konde Gang, connection walionayo Kings Music ingetumika kuwapa pia na wasanii wengine ambao wanafanya vizuri kama kina Marioo, kama kina Mimi Mars, kina Rosa Ree na wasanii wengine kibao wanaofanya vizuri zaidi. Nandy tayari ashatoboa. Tungefika mbali zaidi kwa sababu tuna vijana wengi ambao wanafanya vizuri, lakini tunaishia kusapoti wale wale. Ndugu mpenzi mtazamaji, wewe maoni yako unayaonaje? Manara akasema Diamond Platnumz anajua kuimba, wanaosema hajui ni roho mbaya, na wengine wanasema ukitaka kujua hajui mwambie aimbe live. Maoni yako ni muhimu sana. Huo ulikuwa ni mtazamo wa Haji Sunday Manara. Vipi mtazamo wako? Tuachie hapo nasi tutajibu moja kwa moja, lakini nikukumbushe jambo moja la msingi sana, kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa umeungana na kundi kubwa zaidi la Hatua TV. Unajua familia inapendeza tunapokuwa wengi, nasi furaha yetu ni kukuona wewe ukiwa jirani na sisi. Ungana na Hatua TV kwa kusubscribe hapo kwenye YouTube channel yetu na kugusa alama ya kengele itakayokujia. Kumbuka, Hatua TV with you everywhere.